Sema tu kweli mtazamaji, niulize tu, sina ubaya, lakini hii ni aibu gani ambayo inaonekana? Yaani ni aibu gani ambayo tuko na, yani Kenya tumefika hapa mpaka pale ambapo wanawake wanapigana kwa sababu ya mwanaume. Na wanawake ambao wanapigana ni viongozi, na wanapigana kwa sababu ya kiongozi, haswa kiongozi mkuu. Unajua, nilikuwa nadhania kwamba hii vita pengine ilikuwa ilisababishwa na jambo fulani tu ama mambo yao tu kama wanawake pengine. Kumbe sikujua ya kwamba hii vita imesababishwa na kiini cha vita hii ni kwa sababu ya mkuu wa wajeshi. Yani hata naogopa kutaja. Yaani rais wetu William Samoei Ruto imefika pale ambapo yani wanawake wanapigana juu yake. Wanawake wanapigana juu ya Rais William Samoei Ruto. Tena unasikia mwingine anasema kwamba nimempiga kwa sababu hizi akaja aanze kuniambia kwamba mara aanze kuniambia jinsi ambavyo umekuwa na William Samoei Ruto. Haiwezi. Leo asubuhi kumekuwa na vita kati ya viongozi wawili kutoka Garissa County, au ni wabunge wawili kutoka Garissa County. Na wakati ambapo walikuwa wanapigana, kuna mmoja wa bunge alisema kwamba wachana nao wakapigane.
Achana nao, achana nao, achana nao. Acha wapigane. Achana nao. Pia nimetuma kwanza, nilikuwa napiga nini? Napiga ikienda.
Kitu ambacho kwa mara ya kwanza nilikuwa nadhania kwamba pengine ni chuki ama pengine umejua kazi mambo ya wanaume ni ngumu. So nilikuwa na hisia ama nilikuwa nadhania kwamba kwa nini jamaa hizi akaenda kuokoa hawa waache kupigana? Kumbe sikujua ya kwamba hii mambo, ili jambo lina mambo yake yani. Nasema hivyo kwa sababu, acha nikusomee. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hawa wanawake, mmoja wao anaitwa Umulkheir Harum. Umulkheir Harum anasema kwamba I beat up Falhada Iman at parliament because she is used to me. She can't meet with William Ruto behind my back and do bad things with him. She came bragging that Ruto loves her and I can't stand that. She better think again. Alafu mwenye alipigwa anasema kwamba yani mtu ambaye amepigana unasikia kwamba anasema kwamba I can't stand that. Na huyu mtu ambaye wanapigania ni mwanaume wa mtu. Ambaye alipigwa anasema kwamba I am more beautiful than Umi Harum. She can't force to be loved if she is ugly. I was seated, then she came and started beating me, asking me why I am snatching her husband Ruto. She beat me and threw me down out of jealousy. Ukiachwa wachika. Sasa mtazamaji, najua kutakuwa na argument ya kwamba Ruto ni wengi. Na wacha tuseme kwamba Ruto ni wengi, lakini isiwe ni yule mtu ambaye tunahisi tunafikiria ya kwamba ni yeye. Kwa sababu ikiwa ni yeye, basi huyu ni mtu ambaye ana familia. Huyu ni mtu ambaye ana watoto wakubwa, ana mke na ana kazi nzuri, ana kazi ya kulinda. Kama ni huyo, yani najaribu kusema kwamba kama ni rais wetu William Samoei Ruto, basi bila shaka Kenya iko mahali pabaya. Na of course kitu ambacho nakijua ni ya kwamba hao wanawake hawezi wakapigana juu ya mtu mwingine kama sio mtu mkubwa ama mtu wa maana sana. Na wakati ambapo hao wanawake wanapigana, sijui kama wakati ambapo hao wanawake wanapigana, sijui kama waume wao wanaangalia ama walitazama. Kwa sababu hao wanawake pia si wameolewa.
Si hao wanawake pia wana bwana zao, mbona wapigane kwa sababu kuhusu mwanaume mwingine, alafu inaletwa kwenye mtandao na wao wenyewe wanakiri, wanasema ya kwamba tulipigana kwa sababu ya Ruto. Huyu mtu alinipiga kwa sababu mimi ni mrembo kumliko. Aya, mimi nilipiga huyu mtu mwingine kwa sababu alikuja kwangu akaanza kuniambia ya kwamba mara oh yeye anapendwa. So inamaanisha kwamba walikutana na Ruto kama mimi sijui. Na mimi mwenyewe nampenda Ruto. Sasa mimi sijaisikia kwamba Waislamu pia wana shida kubwa ya hii mambo na ya kutoka kwa ndoa. Yani kuna kuwaga na shida mpaka ya kutoka nje ya ndoa kwa Waislamu. Nimeuliza tu swali, sina ubaya. Yani wao pia hutoka nje ya ndoa, inaitwa kuhanya. Hao pia huwa wanahanya. Kwa sababu sasa hii ni aibu gani? Hii ni aibu kubwa sana ambayo haijaionekana mtazamaji. Aibu hii ni aibu kubwa sana. Wanawake kupigana kwa sababu ya mwanamume. Na haswa ni wale wanawake ambao wako kwenye uongozi surely. Watu ambao mnawaongoza kwenye constituency zenu wanawaangalia, wanawatazama, wanawaona. Aya, watoto wenu lazima watawaona ama wamewaona. Aya, familia zenu zimewaona. Aya, wanaume wenu kwa sababu mi kitu ambacho nakijua ni ya kwamba hawa wanawake wote wawili wameolewa, wako na familia. Alafu kuna sijui kama ni, I think huwa inakuwaga ni kitu kama tabu ama si huwa hawakubaliwi, Waislamu hawakubaliwi haswa wanawake kuonekana nywele. Sasa hijab imetolewa. Sasa sijui huyu ambaye alitolewa nywele sijui atasurvive aje ama sijui ataambia nini watu. Lakini cha msingi mtazamaji, ni jambo mbaya sana kuona kwamba wanawake wanapigana kwa sababu ya mwanaume. Haswa ni wale wanawake ambao wanapaswa kujilinda. Sikia wanapigana, wanasema kwamba oh, mara tumepigana, mara sijui huyu aliniambia sijui nini, mara huyu anapendwa, mbona huyu mimi ni mrembo kumliko. Sasa ikiwa ni urembo surely. So wakati ambapo hao watu wanafanya hivi surely, alafu analeta jina kwenye mtandao, analeta jina nje. Mkewe Ruto anahisije? Anahisije mkewe Ruto wakati ambapo haya mambo na hata watoto wake wanachukuliaje ati sasa? Na mtazamaji, kweli lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja. Kwa sababu gani nimetumia msemo kama nimetumia huu msemo? Nimetumia msemo kwa sababu kuna wakati ambapo kulikuwa na maneno manunguniko, mara sijui Soipan Tuya sijui amefanya nini, mara sijui wanaonekana kando na Rais Ruto sijui nini. So wengine wakasema kwamba yeye pia ni mwanamke, mara sijui anapaswa kulinda. Hatukujua ya kwamba kuna siku ambayo itakuja kulipuka. Sasa wake wawili wanapigana kwa sababu ya William Samoei Ruto, na mkewe Ruto pia yuko hapo. Aya, wale wengine pia pengine. So unadhani wangapi wamepigana kwa sababu yake? Na kusema tu ukweli, sina ubaya, lakini kwa nini wapigane kwa sababu ya mwanaume? Kwa nini hao watu wameamua tu wapigane kwa sababu ya, kwani wanaume waliisha? Ama wale wanaume ambao tuko nao ni wale wenye wamebaki ni wale ambao hawajielewi? Ndio maana hata hao wanawake wenyewe wanasema wacha hao wakae, tupiganie kile kitu kikubwa. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Na tafadhali, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe inakuwa virahisi kwako kupata. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.